Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mamlaka ya mji mdogo wa Mirerani wilayani Simanjiro mkoani Manyara imetenga viwanja 500 kwa ajili ya kuwapatia waathirika wa mafuriko yaliyosababishwa na mvua zilizonyesha hivi karibuni ili wajenge nyumba na kuhama mabondeni. Makamu mwenyekiti wa kamati ya uchumi, ujenzi na mazingira wa mamlaka ya mji mdogo wa Mirerani, Rajabu Msuya, akizungumza Juni 5 wakati wa upimaji viwanja hivyo, amesema swala la kugawa viwanja kwa wahitaji haijawahi kutokea tangu mamlaka hiyo ianzishwe.
Hiyo haijawahi tokeaga kupewa viwanja. Wamepata mafuriko miaka mingi, lakini kamati hii ambayo inaongozwa na mwenyekiti wetu Joseph Aaron Masasi na mwenyekiti wa mamlaka mji mdogo Bwana Adam Justin Kobelo, tumetoa viwanja kwa watu wa Cairo, haijawahi tokeaga. Na kingine, ili zoezi tumelifanya katika hali ngumu sana. Kuna lawama nyingi sana, tumelaumiwa sana, lakini kwa sababu tunafanya kazi za jamii, lawama lazima ziwepo. Na kiongozi ni jalala, unaweza kulaumiwa, ukifanya mazuri utalaumiwa, ukifanya mema utalaumiwa, lakini tumesema tufanye zoezi kwa ajili ya watu ambao wana matatizo. Sisi hatuangalii lawama za watu ambao wanataka kujilipikizia viwanja mengi wakati tayari na nyumba huko chini.
Naye mwenyekiti wa mtaa wa Tunduru, Christopher Chengula, amesema wametoa viwanja kwa wananchi wa maeneo yote yaliyoathirika na watu wenye uhitaji.
Ya saba, ikianzia kitongoji cha Cairo, tumeenda kitongoji cha Tupendane, kitongoji cha Msikitini, kitongoji cha Songambele, kitongoji cha Kangaro na tukamaliza na kitongoji cha Getini. Tulipata idadi ya wahanga wengi sana, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa asilimia karibia 90 tunaelekea kuwamaliza wahanga wale. Lakini pia tumeenda katika mambo mbalimbali, tukiwa na maana kuna watu wenye mahitaji maalum nao tumeweza kuwafanyia, ikiwa na maana kuwapatia maeneo. Lakini pia kuna watu wenye design ya walemavu nao pia Mwenyezi Mungu ametuwezesha tumeweza kuwafanikishia na kuwapatia maeneo. Ni hakika tumefanya kazi ambayo ni ngumu na nadhani haijawahi tokea Mirerani. Ni kazi ambayo ina lawama sana, lakini kupitia mwongozo na msimamo wa kamati yetu tumeweza kufanikisha kwa asilimia kubwa sana.
Mmoja kati ya wakazi wa eneo hilo, Jacqueline Momo, ameipongeza serikali kwa kufanikisha zoezi hilo la ugawaji wa viwanja kwa waathirika wa mafuriko na watu wengine wenye uhitaji.
Awamu ya tano chini ya Brigedia Comrade Joseph Magufuli. Ni historia kwa Mirerani kwamba watu wamepata athari, lakini taratibu zimechukuliwa haraka na mpaka hivi ninavyoongea kuna viwanja vingine vimeshasafishwa na watu wengine tayari wameshaanza kujenga. Ni kitu ambacho hakijawahi kutokea kwa Mirerani, na katika vitu vimefanywa kwa uwazi ni hivi viwanja vya Mirerani ambavyo ni vya waathirika, yaani vimefanywa kwa uwazi, wananchi wanashuhudia kitu kinachofanyika na viongozi. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kupitia mwenyekiti wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli.